Mheshimiwa Edward Mpogolo, mkuu wa wilaya ya Ilala na mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mzee wetu Sheikh Ramadhani Ali Mlekwa, mwenyekiti wa Jumuiya ya Waislamu wa Shia Tanzania, ndugu Habib Mbota, makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Waislamu wa Shia Tanzania, Alhaji Azim Dewji, mwenyekiti wa muda wa bodi ya Jumuiya ya Waislamu wa Shia Tanzania, Dr. Maduhu Kazi, naibu katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ndugu Walema Nasoro Walema, katibu mkuu wa Jumuiya ya Waislamu wa Shia Tanzania, Alhaji Seif Abdul Razak Msuya, naibu katibu mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano na mkurugenzi wa Al Bait Center ABC. Natambua leo tunaye Dr. Maaref, mkurugenzi wa kituo cha utamaduni cha Irani kutoka ubalozi wa Irani nchini Tanzania, wakuu wa taasisi zote wanachama ya Jumuiya ya Waislamu Tanzania, na natambua uwepo wa Mheshimiwa Shamim Khan, waziri mstaafu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa wanawake wa Kiislamu Tanzania. Natambua pia uwepo wa Sheikh Al-Ahad Musa Salum, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam mstaafu na mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, mashehe wa mikoa yote nchini mlioko hapa, mashehe wa wilaya, maimamu na viongozi wote wa madhehebu ya dini mlioalikwa kuja kuungana nasi, wanahabari na wote ambao pia tumejumuika nasi hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu viongozi wa dini na washiriki wote mlioko hapa ndani, nataka niungane na viongozi waliotangulia kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na afya njema na kutuwezesha leo kusafiri kutoka makwetu mpaka hapa kuja kushiriki katika kongamano hili muhimu. Na kama ambavyo mnafahamu, leo ni siku muhimu kwa wanachama wa Jumuiya ya Waislamu wa Shia hapa nchini, kwa kuwa siku hii ni ya kongamano linalokwenda kujadili umuhimu wa amani, hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa hapa nchini. Na nitumie nafasi hii kumpongeza sana shehe wetu Sheikh Ramadhani Ali Mlekwa, mwenyekiti wa Jumuiya ya Waislamu wa Shia Tanzania, pamoja na viongozi wote wa jumuiya hii kwa kuweza kufanikisha uwepo wa mkutano huu ambao kwa kweli naona ukumbi umejaa. Hongera sana. Nawapongeza kwa sababu mmeamua kutumia muda wenu, lakini pia kuja kukutana hapa kwa lengo maalum kama alivyoeleza la kujadili amani. Na mnapoelekea kujadili amani hii, mmewaleta viongozi wa aina zote wa taasisi zote za Kiislamu Tanzania. Mmeweza pia kualika taasisi za nje kama ambavyo nimeeleza, yupo mkurugenzi wa kituo cha utamaduni kutoka ubalozi wa Iran nchini Tanzania, lakini tuna mwaliko wa mgeni wetu kutoka Kenya, kaleta mwakilishi. Haya ni mambo makubwa ambayo tunatamani kuyaona wakati wote. Nitumie nafasi pia kuwapongeza sana washiriki wote kwa kuwa mmeamua kuja kushiriki kwenye kongamano hili linalozungumzia amani. Amani katika nchi yetu ndio ajenda ya taifa letu. Nataka niwahakikishie kuwa mjadala wenu Mazungumzo yote ambayo mtayafikia, ushauri ambao mtautoa kwa serikali, serikali iko pamoja na nyie. Ndugu viongozi na washiriki wote, wote mnafahamu kwamba leo aliyetakiwa kuwa mgeni rasmi ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutokana na majukumu yake kuwa mengi, amenituma kuja kumwakilisha, na ninapokuja kumwakilisha amenituma pia kuleta salamu za heri na baraka kwenu, akiwatakia kongamano hili liwe jema lenye maslahi kwa taifa letu, na hivyo anawasihi endeleeni kuitangaza amani ndani na ikiwezekana kutoa wito kwa mataifa jirani yatuunge mkono. Lakini pia leo nimekuja na salamu zenu za heri na baraka kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Hawa wote wanaungana Mheshimiwa Rais kutoa salamu za heri kwenu na kuwatakia kila la heri kwenye kongamano hili linalojadili ajenda muhimu katika taifa letu. Ndugu washiriki na viongozi mlioko meza kuu, pamoja na kutimiza umuhimu wa mkutano wa jumuiya ambao pia unakwenda kujadili swala la amani, nimejulishwa kuwa mkutano huu umewaleta pamoja viongozi wakuu wa jumuiya hii ya Shia hapa nchini kuhudhuria kwenye kongamano hili. Kongamano hili litakuwa na mjadala pamoja, lakini pia kupata hata mwafaka wa namna taasisi yetu, jumuiya yetu itakavyoshiriki kikamilifu katika kuhubiri amani, hasa katika kipindi hiki ambacho pia jumuiya hii inawasihi Watanzania kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa amani na utulivu. Kongamano hili la leo lina umuhimu mkubwa. Swala la amani lina umuhimu mkubwa na lina nafasi yake. Na nataka niseme kongamano hili limekuja wakati mwafaka, hasa wakati huu ambao mmeulenga tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi za serikali za mitaa. Tarehe 27 mwezi huu wa 11 kwa mwaka 2024 ndio siku ambayo kila Mtanzania anayo nafasi yake ya kidemokrasia kabisa, na ni haki yake ya msingi kwenda kumchagua kiongozi unayedhani kuwa anafaa kuleta maendeleo kwenye mtaa wako, kwenye kijiji chako, kwenye kitongoji chako. Tukiwa tunaamini kwamba kila mmoja ameshajiandikisha, na hivyo basi wale wote ambao wamejiandikisha watumie haki yao ya kikatiba kwenda kutekeleza wajibu wa kuchagua viongozi. Ndugu washiriki na viongozi wote, nataka nitambue mchango wa taasisi za dini katika ustawi wa taifa letu. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuimarisha ushirikiano na madhehebu yote ya dini hapa nchini. Dhamira hii inathibitishwa na serikali kuendelea kushirikiana na viongozi na madhehebu mbalimbali katika masuala yote muhimu ya kitaifa. Uwepo wangu kwenye ukumbi huu kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais ni uthibitisho kwamba serikali inatambua, inathamini na inaheshimu madhehebu yote ya dini na nyie Shia mkiwemo. Serikali yetu inatambua na kuthamini kazi mnayofanywa na taasisi zote ambacho licha ya kutoa mafundisho ya kiroho Kwa watu wetu, taasisi za dini zimekuwa zikiunga mkono jitihada mbalimbali zinazoanzishwa na serikali, na jitihada hizi ni katika kutoa huduma za kijamii ambazo nitazieleza baadaye, lakini pia swala malezi kwa vijana wetu wa Kitanzania, kuhamasisha mshikamano na amani miongoni mwetu kama ambavyo leo mnafanya, lakini pia mnahamasisha shughuli za kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja ndani ya taasisi na taifa zima kwa lengo la kuimarisha ustawi wa jamii yetu kwa ujumla. Ndugu washiriki, ndugu viongozi mlioko hapa, jitihada zenu zimekuwa chachu ya mafanikio katika sekta mbalimbali. Matokeo ya jitihada zenu yameonekana kwa taifa hili kwa miaka mingi sana. Utulivu wa taifa letu ni alama tosha kwa ushiriki wenu katika kuhubiri amani na mshikamano. Kitendo chenu cha leo kuichagua kuwa siku maalum ya kongamano linalokuja kujadili swala la amani, sisi kwa upande wa serikali tumeridhishwa sana na hatua hii. Nirudie tena kumpongeza Mheshimiwa Mwenyekiti wa jumuiya hii kuendelea kuona namna nzuri zaidi ya kushirikisha walio wengi, kushirikisha jamii yetu kutambua umuhimu wa utulivu, amani na mshikamano katika taifa letu. Tunashuhudia upendo na ukarimu ulioko miongoni mwetu. Haya ni matokeo ya kazi kubwa mnayofanya upande wa serikali kwa kutoa fursa ya kushiriki kwenye dini yoyote ile, iwe ya Kiislamu au ya Kikristo, pamoja na mgawanyiko wa madhehebu mbalimbali ndani ya dini hizi mbili, bado serikali inafanya kazi nanyi nyote. Ndugu viongozi wa Shia, leo hii nayo heshima kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kutamka kwamba ushiriki wenu kwenye majukumu mbalimbali ya kitaifa mmeendelea kuiheshimisha taifa hili, mmeendelea kuiheshimisha serikali yetu ya awamu ya sita. Ushiriki wenu haujaishia tu katika kuhubiri amani, bali mmeshiriki katika kampeni mbalimbali. Mchango wa dhehebu la Shia katika kuimarisha ustawi wa jamii umekuwa mstari wa mbele kwa sababu tumeendelea kushirikiana. Shia na nyie pia, pamoja na mkakati ambao leo mtauzungumza kupitia kongamano lenu, tumewaona mkishiriki katika kampeni mbalimbali za kitaifa. Tumewaona katika kutoa hamasa katika masuala muhimu na ya kipaumbele katika taifa hili. Mmeendelea kutoa mchango muhimu kwa jamii yetu mkiwa mnaiunga mkono serikali yetu. Mmeendelea kutoa mafunzo ya kiroho kwa msingi wa kanuni za Qur'an tukufu na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmeendelea kutoa huduma za jamii ambazo nitazifafanua kwa sababu pia najua na mimi ni sehemu ya wanufaika wa mchango wenu. Kwa upande wa huduma za jamii, mmeweza pia kujiimarisha kwenye sekta ya elimu, afya na huduma za maji, barabara na maeneo yale muhimu yote ya utoaji huduma ikiwemo na huduma za kiroho. Kwenye afya, najua kazi kubwa mnayoendelea kuifanya sasa ya kushirikiana na serikali katika kutoa huduma za afya kwa Watanzania. Hii ni pamoja na huduma zinazotolewa katika hospitali yetu maarufu jijini Dar es Salaam, hospitali za Ibrahim Haji iliyoko hapa Dar es Salaam. Lakini tuna hospitali inaitwa Mediwell iliyoko Kibaha na Alkik Lalji ya jijini Arusha. Nawaomba sana muendelee kuongeza jitihada hizi. Tumeona matunda, tumeona Watanzania wengi wakifikia wakifika kwenye maeneo haya na kupata huduma ambazo pia wameendelea kuzipongeza. Bado uhitaji wa jamii yetu kwenye huduma za afya ni mkubwa. Tumeona mkianzisha kliniki mbalimbali za kutembelea vijijini na wilayani na mikoani, mkitoa huduma kwa Watanzania kwenye maeneo ya macho, lakini pia meno, mgongo wazi. Huduma hizi zote mnazitoa mkishirikiana na hospitali zetu za serikali. Kama nilivyosema kwamba mimi mwenyewe ni mnufaika, taasisi hii imeshakuja hata kwangu huko wilayani kwa siku 5, mkitoa huduma za kupima magonjwa mbalimbali, macho, tena pamoja na operation bure bila ya malipo yoyote. Nawashukuru sana kwa niaba ya Wanaruangwa, endeleeni na tunawakaribisha tena, tunawahitaji kwa huduma hizo. Tunapokwenda kuzungumzia mpango mlionao kupitia taasisi zenu, nimepata taarifa kwamba mmeendelea kuongeza bajeti yenu kwenye sekta ya afya na sasa imeshafikia mpaka trilioni 1.3. Wakati serikali inaendelea juhudi zake, jitihada zake, na zenyewe pia zinaendelea kuongeza bajeti kwenye sekta ya afya. Imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya ujenzi wa miundombinu ya afya ili tuweze kuitumia sote kwa pamoja. Tumeendelea kuongeza upatikanaji wa dawa, vifaa tiba pamoja na ajira za watumishi kwa kada hii, lakini bado na nyie mmeshiriki katika kuongeza idadi ya wataalamu wa sekta ya afya. Haya ni mafanikio makubwa. Ndugu viongozi wa Jumuiya ya Wanashia ya Waislamu Tanzania, naomba nitambue pia na kuongeza na kupongeza jumuiya hii kwa kuendelea kumuunga mkono Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kufanikisha ajenda ya utunzaji wa mazingira. Sote tunafahamu kuwa kutunza mazingira ni agizo la Mwenyezi Mungu na vitabu vitakatifu vya dini vinatutaka wote tuendelee kuenzi yale yote ambayo ametuletea Mwenyezi Mungu, na utunzaji wa mazingira ikiwa ni mojawapo. Jumuiya ya Waislamu wa Shia mmetimiza maagizo ya Mungu kwa vitendo, kwa sababu tunaona kazi zenu nzuri za kuhudumia jamii. Eneo jingine muhimu ambalo mnashiriki ni katika kulinda maadili, mila na desturi. Niwapongeze kwenye eneo hili. Wakati taifa hili mwaka mmoja miwili iliyopita ilipotaka kuingia kwenye wimbi la kukiuka maadili, desturi na mila za Watanzania, Jumuiya ya Shia mlijitokeza hadharani kupinga vitendo visivyokwenda sambamba na maadili, desturi na mila za Mtanzania. Nawapongeza sana kwa hatua hiyo muhimu ya kutambua umuhimu wa maadili ya nchi, na nyie kama Waislamu wa Jumuiya ya Shia mmekuwa mstari wa mbele kukemea maovu yanayokiuka maadili na mila zetu. Nataka niwahakikishie kuwa mbali ya kazi mnayofanya ya mafundisho ya maadili, bado tunawahitaji kwenye sekta nyingine. Leo hii mnapoanzisha kongamano hili, kongamano lilolenga amani, tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunakuja tunathibitisha kabisa nia njema mlionayo wanajumuiya ya Shia katika taifa hili. Ndugu viongozi na wanajumuiya, nilikuwa namsikiliza hapa katibu mkuu wetu Bwana Malema Walema Nasor Walema alipokuwa anasoma risala yake. Tumesikia taarifa zote muhimu. Nimesikia pia historia ya jumuiya hii ya Shia hapa Tanzania ni ya muda mrefu na ni kongwe. Nimesikia pia akieleza dhamira ya mkutano huu ambayo tumeizungumza sana hapa, na mimi nataka niseme endeleeni kutumia mwamvuli wa jumuiya yetu kufikisha ujumbe mbalimbali kwa Watanzania. Jumuiya ya Waislamu wa Shia Tanzania Mmeanza vyema, mnaendelea vyema, na naamini tutaendelea kushikamana vyema na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni ukweli usiopingika kwamba swala la kudumisha mahusiano katika taifa ni swala muhimu, na kwenye uchaguzi ni muhimu zaidi, kwani uwepo wa amani utafanya kila mmoja ajitokeze kwenda kushiriki bila tatizo lolote lile. Mnapojihusisha na swala la uchaguzi, haina maana kwamba na nyie ni wanasiasa. Jukumu lenu ni lile lile la kuwataka Watanzania kila jambo wanapolifanya wahakikishe tunalifanya kwa weledi mkubwa. Ndugu viongozi na washiriki wote, Katibu Mkuu amezungumzia hoja ya kupatiwa ardhi wilaya ya Handeni kwa Tanga. Shehe wetu wa mkoa wa Tanga wa jumuiya ya Shia ashafikisha jambo hili kwa mkuu wa mkoa, na mkuu wa mkoa alishafanya mchakato wa kupata eneo hili ambalo nyie wanashia mmekusudia kuanzisha chuo cha ufundi stadi na chuo cha kilimo. Nataka niwaambie serikali tayari imeshawatengea ardhi eneo la Msomera tayari kwa kuanza ujenzi wa chuo chetu cha ufundi stadi na chuo cha kilimo. Kwa maelekezo haya sasa niseme shehe wetu wa mkoa wa Shia mkoa wa Tanga, ukirudi tu nenda kwa mkuu wa mkoa uanze kupitia taratibu zote za kupata ile ardhi na ukaanza ujenzi wa chuo hicho hapo Msomera. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, natamani siku moja nije nione katika siku chache zijazo nije kuweka jiwe la msingi kwenye chuo hicho. Wanashia, uwepo wa taasisi yenu sina shaka utaongeza kasi ya ukuaji wa maendeleo kwa maeneo yote nchini pale ambako mnashiriki kamilifu. Na sasa